KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwa nini Yanga wametafakari, wametulia, wakasema tunakwenda Guantanamo, alafu wamekaa kimya. Sasa ni kazi yako kugugo baba, tafuta. Sisi hapa na mimi naweza msinisikie tena baada ya leo, sababu najua Guantanamo hapanaga makelele, mabobevu wanapajua hapanaga makelele, unawindwa tap, alafu inasikika vilio tu huko. Kwa hiyo shekhe, hatuna kauli mbiu, hatuna siku ya mchezaji, ila tunakukaribisha Guantanamo. Basi. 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 Kama utakuja njoo. Utapata sasa slogan, utapata kauli mbiu, utapata umo humo ndani ukishaingia. Wewe usiwe na haraka. Swali lako umeuliza kuhusu la kwanza nini? Lishajipa moja, limejipa moja. Swali lingine kama lipo. Karibu kiongozi. Mwaka huu tuna Al Ahly, tuna JS Kabylie, tuna FAR Rabat, tuna timu kutoka Morocco, tuna timu kutoka Misri, tuna timu kutoka Algeria. Alafu kuna sisi Yanga. Maana yake sisi Yanga tunawakilisha East Africa, West, South, kote huko mnatutegemea sisi kwa hao Waarabu. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, hawa Waarabu watatu uliowataja hao watatu watajichagua wao mmoja wa kwenda na sisi kwenye hatua robo finali. Hao watatu uliowataja hao, chukua maneno yangu nakwambia hapa, watajitafuta katika wao mmoja atakayetusindikiza sisi hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa msimu huu. Si watanii, we are more than serious safari hii kwenye Champions League. Watajichagua kama ni kutoka Morocco, kutoka Algeria, kutoka Misri, kama wataweka kikao wao, lakini nafasi moja ambayo Yanga tunaipambania, hiyo nafasi hatuwezi kuidondosha, hatuwezi kuiangusha hiyo nafasi. Tuko tayari. Na sio tu Waarabu kwenye ile kundi, hata angeongezwa Barcelona kwenye ile kundi, angeongezwa Madrid na Man City wote na Arsenal, umo waekwe, bado nafasi yetu moja Yanga tungeipambania kuipata pale. Watishika na JS Kabylie sijui ngeongezwa hapo Arteta aje apige kona, tungedili naye bado hiyo nafasi. Yaani kama ili kundi lina timu moja ya kufuzu, hiyo timu itakuwa iwe Yanga. Kama ni mbili ni Yanga na mwingine. Sio masuala ya Mwarabu Morocco, ni Yanga na Mwarabu mmoja, watachaguana wao, naye anakwenda na sisi kwenye hatua ya robo finali. Na narudia kuwaomba tena, muda wenu na maneno ushapita, umekuja muda wa kazi. Sisi ndio wenye kazi, sisi ndio watu kazi. Tunataka tuwajibu kwa vitendo, na vitendo vinaanza Jumamosi New Amaan Complex inshallah. Kwa watu wa Nongo waambiwe wajiandae. Ngoma ndo linaanza hili. Ngoma ndo linaanza, afu linaanzia kwenye gia, yani linaanza na kuchanganya mwendo. Swali la mwisho.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.